Aya jamani, jamani, nimesikia kwamba huko Kigogo jamani, Kigogo wameenda waandishi wa habari jamani, watu wamekimbia. Aya, watu wa Kigogo njoeni jamani, mnieleze imekuwaje kuwaje, maana nimepigiwa simu saa hizi na mimi nafuatwa na waandishi wa habari pambe tu.
Ndo hivyo, mimi mwenyewe nimepigwa simu, nimeambiwa wamefatwa mpaka huko, wamekimbia, wengine wamepitia mlango wa nyuma. Sasa sijui imekuwaje, sio kweli.
Hakuna mtu hata alokimbia, hakuna desi hata hajakimbia, hakuna mtu yote alokimbia. Acheni uzushi.
Maana mi naamba nimechangia mada, nimeongea utumbo na mi nafatwa pambe tu. Maana mi naamba nimechangia mada, nimeongea utumbo na mi nafatwa pambe tu.
Muongo, hakuna mtu alopita mlango wa nyuma. Muulize kijola chake amepewa huyo dada kijola amepata wapi?
Mara nishaingia, naitwa Twalibu Atibu, mzee wa eka eka. Haya mara zenu hao nimeshawafuata mpaka huko, wamenikimbia. Sasa waingie kwenye ile group sasa hivi ndo tunachambana vizuri. Manzala wamenikimbia na ushahidi ninao, nimeifunga kigogo nzima. Waambie waongee kizaizai mavuzi kwa mama zao.
Una ushahidi gani uliofunga kigogo nzima? Utume wa ushahidi uliokopo nao. Tuma wa ushahidi uliokopo nao. Hakuna kuma maamuzi kumama zao mwenyewe mara, umenielewa? Na tuma wa ushahidi ambao tulokukimbia. Tuma wa ushahidi.
Shoga mmekimbia, kila mtu kasema, sio kila mtu, sio wenyewe tumewaona mmekimbia. Huyo mama yenu Mikibai mwenyewe kasema mmekimbia, kasema hata hapo ndani wameshakimbia, wamepitia mlango wa nyuma. Na sio Mikibai, sio hadi Hussein Miongoni naye kasema, ao mmenikimbia, mnaniweza. Malaya chafu nyie. Kwenda malaya wewe kinembe, na simu hujalipia nini?
Tuma ushahidi kama tumekimbia, tuma ushahidi. Mwambie Ongola kutumia message wa ushahidi na Omeka kutumia ushahidi. Mwambie na akutumia ushahidi. Sio sema una ushahidi, ushahidi wa maneno. Lo.
Jamani, shughuli ya Mau tuiwekeni kikaangoni hapa. Tuiwekeni wapi? Kikaangoni shughuli ya Mau.
Ni grupu la marejesho mnaodaiwa hasa, mbona hamjibu? Si mna ushahidi? Jibuni hapo. Huo ushahidi huyo alikwambia mwenye ushahidi wa kwanza akutumia ushahidi. Tunataka mambo ya ushahidi, unamaanisha ni video au sauti ambayo mimi mmekimbia mmenifanyia shingesha. Tuma au msogodo, sio ulopoke maneno.
Sio utambe umbea tu, mkundu mkundu kumamamako.
Eti tuonyeshe show rangi ya jogoo kichaa hivi.
Mdomo wako kama chewa malaya, ila ukiona sura yangu kimbia shoga yangu. Maana nataka uliendeleze bifu. Kwa hiyo mimi bifu kama unavyoliona niko 10 over 10, sio shida zangu malaya. So alikuwa anakupampisha sasa hivi kikwa. Sasa hivi unajibu peke yako voice. Unajibu peke yako humu voice. Wenzako wote wamekunyamazia kimya, unajibu peke yako. Yaani mimi ndo chizi wa machizi. Wameona action yangu ndio maana wamekuacha peke yako shoga yangu. Kwanza kwa kusupport kina Tibu Mpewa kina Ndoto kwa kusupport. Sasa hivi anakusupport nani malaya? Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Yaani kaa kwa kutulia, sina ninayemuogopa katika maisha yangu kwa mama zenu. Wote wasenge.
La mamako kuma kuma la mamako majani ya maboga tena koma msichana. Kuma la mamako mara mia, kuma la mamako mara zote, koma mara moja, mara ya mchafu, koma mkundu wako wewe, kuma mamako.
Unachekesha, mmesnap kijora.
Umesnap kijora.
Mmezani mmesnap uso wangu nilipokimbia.
Huyo maraya.
Mara mnachekesha ni wote mlokaa mnacheka hapo nyewe machizi. Mbona sijaona uso wangu wala sijaona uso wa Jack Supu?
Huyo
Mmesnap kijora.
maraya mbovu.
Mmesnap kama nimekimbia kijora mmekipata wapi? Eti kapigwa mmenigusa hata mwili wangu. Mna kichaa.
Huyo kumachafu mkundu kuoza.
Mmeisha kunipigia simu. Mbona sijaona uso wangu kitasa hapo wewe kichaa eti mmesnap kijora.
Huyo
Ao. Unachekesha, mmesnap kijora.
umesnapu kijora.
Mmezani mmesnap uso wangu nilipokimbia.
Huyo maraya.
Mara mnachekesha ni wote mlokaa mnacheka hapo nyewe machizi. Mbona sijaona uso wangu wala sijaona uso wa Jack Supu?
Huyo maraya mbovu.
Mmesnap kijora. Mmesnap kama nimekimbia kijora mmekipata wapi? Eti kapigwa mmenigusa hata mwili wangu. Mna kichaa.
Huyo kumachafu mkundu kuoza.
Mmeisha kunipigia simu. Mbona sijaona uso wangu kitasa hapo wewe kichaa eti mmesnap kijora. Ao.
Huyo
Alopigwa hapo nani ndugu yangu? Eti kupigwa kapigwa. Alopigwa hapo nani?
alopigwa nani jamaa?
Alopigwa hapo nani? Tuonyeshe kwa tuma video mlonipiga, mlonigarusha. Mimi nataka video mlonipiga mimi hapa kitasa naongea, mlonipiga iko wapi?
Malaya umeishia na pikipiki barabarani, umerekodi kijolo, unasema umempiga nani wewe malaya mchafu, malaya mbovu wewe. Umempiga nani wewe malaya unaikaa kwa watu? Umempiga nani wewe maraya wewe, maraya, maraya kichefuchefu. Maraya. Hey! Umepigana na nani maraya? Umepiga kijolo chako umepata, yani wewe maraya umepigana na nani wewe?
Ukome shoga yangu, hakuna anayechekesha. Kuma la mama yako kifilo wanatoa mavi. Kuma la mama yako wewe ukoo wako mzima. Kuma mama yako English lugha ngumu kwa Tanzania. Kuma mama yako kanisa Katoliki sasa yote imekuma la mama yako linakojoa dagaa sasa hivi. Kuma la mama yako linapomea makaburini. Shoga usishindane na mimi kwa maana nishakuzidi kete mpaka hapo shoga yangu upo. Usishindane nami hizo zenu pingamizi. Naona mwaugulika. Upo shoga yangu, mimi ndo twalibu wa tibu, nimeshakuja Kigogo, hamna mlichonifanya. Na Kigogo hiyo hapo kila mtu anajua kama nimekuja Kigogo. Hupo ndio maana wenzenu sasa wamewakalia kimya, nikupeni fact malaya wenzenu, ndio maana hapo kimya kwenye group. Kwa hiyo tata sibishani na wachafu kuoga, wachafu kunye, wanaona ufilo wanatoa mavi tata. Ni jamani vipenzi, muda si rafiki, sina muda mchafu wa kubishana na malaya wachafu jamani. Mimi ndo naondoka kama ifuatavyo kwa elimu. Voice zao tasikiliza wao na mikundo ya shangazi yao. Sasa vipenzi, madhali nishaenda Kigogo, nishafanya jambo langu limepita.
Shoga yangu tena ukome wewe, omba omba TikTok. Koma kibomba nambari 2 tumiwa hela wewe. Koma eti mmetupiga nini? Hivi unajua watu waliopigana wewe. Hai tarehe 12, tarehe 12 shughuli inakuja. Jumamosi tarehe 4 shughuli inakuja. Kama we maranjo, afu uone kama nitakimbia kichaa nambari 2 wewe.
Ukome shoga yangu, hakuna anayechekesha. Kuma la mama yako kifilo wanatoa mavi. Kuma la mama yako wewe ukoo wako mzima. Kuma mama yako English lugha ngumu kwa Tanzania. Kuma mama yako kanisa Katoliki sasa yote imekuma la mama yako linakojoa dagaa sasa hivi. Kuma la mama yako linapomea makaburini. Shoga usishindane na mimi kwa maana nishakuzidi kete mpaka hapo shoga yangu upo. Usishindane nami hizo zenu pingamizi. Naona mwaugulika. Upo shoga yangu, mimi ndo twalibu wa tibu, nimeshakuja Kigogo, hamna mlichonifanya. Na Kigogo hiyo hapo kila mtu anajua kama nimekuja Kigogo. Hupo ndio maana wenzenu sasa wamewakalia kimya, nikupeni fact malaya wenzenu, ndio maana hapo kimya kwenye group. Kwa hiyo tata sibishani na wachafu kuoga, wachafu kunye, wanaona ufilo wanatoa mavi tata.
Shoga yangu tena ukome wewe, omba omba TikTok. Koma kibomba nambari 2 tumiwa hela wewe. Koma eti mmetupiga nini? Hivi unajua watu waliopigana wewe. Hai tarehe 12, tarehe 12 shughuli inakuja. Jumamosi tarehe 4 shughuli inakuja. Kama we maranjo, afu uone kama nitakimbia kichaa nambari 2 wewe. Yaani hatuwezi kwa lolote.
Mvamizi mkimbizi, rudi kwenu huko Rwanda.
Ulipotoka kwenu Nyambizi, sisi tulikupokea wewe na vibasha vya elizi shingoni umevivaa, tukakufunza kivazi wewe
Huyo mpe maraya mkimbizi, na kuoga ukaogeshwa wewe, na godoro ukapewa, bado bado nakaa kwa watu.
na kitanda ukapewa shoga yangu, lakini bado hujajuza, nataka kwa mabwana utakiwi na mkopo hasa unajuza unadaiwa shoga yangu mkopo, karudishe mkopo watu kakatu uliomkimbia kule, karudishe mkopo watu unaodaiwa.
Nasikia juzi umefilwa kwa buku, shoga yangu.
Kuma la mama yako momo, kuma la mama yako momo, kuma la mama yako momo mara tatu. Sikuogopi shoga yangu na hakuna anayekuogopa. Kama wewe ndio ukija shughulini umeisha, maana sio mimi tu. Nikutajie shoga yangu alokupania. Kuna Jaka kukupania, kuna Duli kakupania. Kwa sababu wewe wote ulikuwa unaturekodi video tumekupania. Kwa hiyo shoga yangu ukija shughulini wote utakutana na mimi, tukao utakutana na watu wengine. Na licha ya watu wengine, mimi ndo nadhani kungwi. Yaani mimi ndo soma, yaani mimi ndo utakutana kwanza na mimi. Nikukungute, nikuonawe kisawa safi ndo utafuata na wengine. Nilikuwa sina muda wa kujibu, lakini kwa nakutaka wewe uingie. Kuma la mama yako nadhani unanielewa. Nadhani unanielewa vizuri. Kome shoga yangu, usidanganye wenzio mara chafu wenzio, sawa? Nadhani mwenyewe unaelewa mimi nani namuogopa mwenzie. Kwa hiyo usije kwa pupa hapa kwenye ile grupu ukajifanya kama wewe ndio wewe. Nadhani unanielewa. Nengeneka. So shida zangu. So shida zangu malaya. Wenzio nimetoka kuwafuata huko, nimetoka kuwafanyia fujo. Bado wewe mara mchafu nitakugumia sehemu tu. Utaacha ndala kuma mama yako na bleach yako ikapa kome kuma mama yako shakaola.
Tawe kumamamayo shoga yangu tena kumamamayo kumamamayo, mamako hajakutolea mkononi kakutolea kumani bibi, upo tena ukome, unijui sikujui, usiniparamie, unikome, pambana na kinaja kisupu, pambana sina ukitasa, su pambana na nani, mimi uniache kama nilivyo bibi, upo koma kumamamayo mwenyewe. Nyau malaya we, navamia jiji, jiji utaliweza hili? Hili imewashinda watu na watu utaliweza wewe kumamamayo wewe? Kaoge kwanza utakate ndio pambane na mimi.
Yangu wewe ndio unaniparamia, maana umekuta voice za watoto wanachati, watu wanachambana kwa wenyewe, wewe ndio umeparamia. Kwa hiyo shoga yangu kaka kutoka kwa moja moja ukome wewe na mama yako, sawa? Kuma la mama yako shakaola, ukome wewe na ukae pembeni wewe. Sijui unanielewa, kwa sababu umekuta humu watu tunachat watu wawili, tunagombana watu wawili, ugomvi wa ukuhusu. Kwa hiyo umeingia lazima uweke katika dimba, kuma la mama yako shakaola.
Huyu chanzo ni Kijola. Kijola mimi nimewagaia na hawajanifanya chochote. Haya, wamefika barabarani wana snap Kijola na hao wadada wanapiga makelele.
Watume mwili wangu mimi na Jaki walivyotugaragaza matope. Unajua la ugomvi, si umeona mamu na ule mke mwenzie kwa msela safu walipopigana. Video tunazo watu mpaka wamepigana wamegaragazana huko nani Samia Cup. Watume kama wenzio vile walipopigana kina mamu, na sisi tukatuone video ambayo sisi tulitugaragaza leo. Nao wamekaa, tumewashinda, tumewapiga. Tuma umwewe. Huyu chanzo ni Kijola. Kijola mimi nimewagaia na hawajanifanya chochote. Haya, wamefika barabarani wana snap Kijola na hao wadada wanapiga makelele. Watume mwili wangu mimi na Jaki walivyotugaragaza matope. Unajua la ugomvi, si umeona mamu na ule mke mwenzie kwa msela safu walipopigana. Video tunazo watu mpaka wamepigana wamegaragazana huko nani Samia Cup. Watume kama wenzio vile walipopigana kina mamu, na sisi tukatuone video ambayo sisi tulitugaragaza leo. Nao wamekaa, tumewashinda, tumewapiga. Tuma umwewe.